Na I'm really sorry because of I didn't writing something for English. I just writing for Swahili.
Na naomba samahani kwa sababu sikuandika Kiingereza, nimeandika tu Kiswahili.
Tunaweza tukajifunza sana.
We're about to learn.
Na hii silabisi nimejitahidi kuiandika.
And I try to write.
Ndaweza nikajitahidi kama muko fasi moja, muungane fasi moja kwa ajili ya hii silabisi.
I would like you guys to come together close to one another.
Mafundisho yangu yote imetiliwa kwenye hii silabisi.
All my lesson today is up on here.
Kuna mwenye anahitaji ya Kiingereza nitaitengeneza ni print nimupatie nayo.
If there's a person who needed English, I'm going to translate in English and give to them.
Hii ni mafundisho ambayo itafundishwa hii mwezi wote mzima.
This is a lesson that's going to be teach us whole this month.
Nitaifundisha tu siku ya Mungu.
I'm only going to teach it on Sundays.
Lakini siku ya Noeli na siku ya mnaita Bonane,
But on Christmas and the New Year Eve, on New Year,
mwaka mpya, kuna wengine watafundisha.
there's other people going to teach.
Lakini mimi nitafundisha haya mafundisho.
But I'm going to teach this lesson.
Na hii mafundisho ni mafundisho ambayo inaitwa kuvuka na mwana kondoo.
And this lesson is a lesson that calls to go on the other side with
Aseme kuvuka pamoja na mwana kondoo.
the lesson that calls to go on the other side with the pig.
Yaani wakati tunavuka ngazi,
When we go to the other side,
this is what? Hallelujah.
Amen.
I have a good voice.
Kuwa natoa sauti labda.
Toa sauti yako usiogope. All right. Hallelujah.
Hallelujah.
Ni kuvuka ng'ambo ya pili.
The lesson is to go on the other side.
I need you to make voice.
Okay.
Okay?
Okay.
Make a good voice, okay?
Okay.
Nataka uvuke ng'ambo ya pili.
I want you to go to the other side.
That's one. All right. Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati nasema kuvuka ng'ambo ya pili,
When I say to go on the other side,
kuvuka ng'ambo ya pili ni wakati ambapo tayari huku nyuma
when to go on the other side, is the time when on back on your side,
ulikuwa na vitu vikubwa ambavyo vilikuwa vinakubana.
when you had so many things back in the past that were holding you back,
Wakati ulikuwa unabanwa, sasa inabidi uvuke.
when you were being held back, now is the time for you to cross the line.
Wakati uko navuka, sikia nikuibia siri.
When you're crossing the line, let me tell you a secret.
2024 uko naivuka, ulivuka pia 2023.
2024, you're finishing
2023 uliivuka
2023, you finished 2023,
na unavuka 2024.
and then you're also going to finish 2024.
Na tena uko tena kuvuka 2025.
And then you're going to also finish 2025 as well.
Maandiko yangu kwenye Mungu amenipatia neema ndo hapa.
My lesson that God gave it to me today.
Anatamani uvuke na mwana kondoo.
God wants you to cross the other side with
Unajua wakati kondoo inaitwa kondoo,
when the pig is being called a pig,
wakati wa zamani
with the time of value, the pig
kondoo alikuwa anatolewa kafara kwa ajili ya dhambi zetu.
was being sacrificed.
Pigi ni nguruwe.
Oh.
Si vile?
Oh yeah.
Kondoo iko sheep.
Yeah, sheep.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati kondoo alikuwa anatolewa kanisani,
When they were being sacrificed, the sheep,
alikuwa akitolewa kanisani,
they were being sacrificed in church.
walikuwa wanamchinja
It was being killed in church
kwa sababu ya dhambi zetu.
because of our sins.
Amen, amen.
Amen.
Sababu ya dhambi zetu.
Because of our sin.
Lakini kulikuwa mwana kondoo
But it comes a child of sheep,
na aliitwa mwana.
and they call him the child.
Aliitwa mwana.
They call him the child.
Mwana.
The child.
Akusema aseme mimi ni Mungu.
They didn't say, I am the God.
Alisema mimi ni mwana kondoo.
They said, I'm the child.
Mimi ni mwana kondoo.
They said, I am the child of the sheep.
Kuna tofauti wa kondoo.
There's a difference of the sheep.
Kondoo ambao tuko nayo ni ile kondoo tunakula, we eat.
The sheep that we have, there's the one that we eat.
Kondoo ambao tuko nazo ni hizi ambazo tunaona huku nje, mbuzi, goat.
The sheep that we have, that is the one that we see outside like goats.
Tuko tunakula.
Na ile
At that time,
wakati mtu anaitwa mchungaji,
and when someone being called a pastor,
mchungaji alikuwa analetewa kondoo.
they will be bringing him a sheep.
They will bring the sheep and the pastor was praying about that sheep.
But they will bring him a sheep. Na mchungaji alikuwa anaomba.
Wakati beko wanaombea, anatosha kisu, anachinja,
When they were praying, they were bringing a knife and kill it.
anakamata damu, anaitia kwenye madhabahu,
They took the blood, they put it on the altar.
kisha wanakamata ile kondoo, ile kondoo wanaikula, na mwenye anaikula ni mchungaji wa kanisa.
Then they took the sheep, then they eat it. And the person who ate it is only the pastor of the church.
Amen, amen. Mtu ambaye anaikula ile kondoo ni mchungaji wa kanisa, na ile kondoo ilikuwa bado hatujanunuliwa kwa damu ya bei kali,
And the person who ate the sheep is the pastor of the church. And that sheep, it was when it wasn't being by the blood of the sheep.
tulikuwa bado mwana kondoo hayakuya,
It was the time when the sheep didn't even count.
mwana kondoo hajakuya.
The sheep wasn't even counting.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwana kondoo alikuwa hajakuwa bado, na tulikuwa hatujajua kama mwana kondoo iko.
But at that time, the sheep wasn't even there. And we didn't even know and realize that the sheep was there.
Sikia, kuna tofauti ya mwana kondoo na kuna tofauti wako wewe.
Let me tell you something. There's a difference between a sheep and you.
Hamtasema amen.
You guys will say amen.
Kuna tofauti wako wewe na kuna tofauti ya mwana kondoo.
There's a difference between you and a sheep.
Mama Machozi akifanya kosa
When my mama chose to do something bad,
anakuja kwenye niko mchungaji, kondoo yangu hiyo.
she came to me with her sheep.
Mama,
Mama Machozi.
wakati unafaka zambi, kondoo yako unaitiaka wapi?
When you sin, what do you do with your sheep?
Ya msalaba. Juu ya nini Yesu Kristo? Na mimi niko hapa kama mchungaji wako.
To Jesus Christ.
Bwana Mwokozi wako, leta kondoo yako hapa.
Because now he's the Lord and my salvation. Bring your sheep to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nauliza hivi, kwa nini ukitenda dhambi unasema Baba nisamehe unihurumie?
I'm asking, why when you sin, you say, God forgive me?
Na kwa nini amuleti ile kondoo hapa ndani tuichinje?
And why you don't bring the sheep to the pastor?
Tusome maandiko, sababu tumeacha maandiko.
Let's read. Because we have left the Bible.
Nitawafikisha sehemu
I'm going to take you guys at some point.
anaitwa kondoo wa namna gani.
I'm going to tell you the meaning of the sheep.
Tusome maandiko.
Let's read.
Mwenye yuko na kitabu asome ile message ziliko zinaandikiwa pale yule.
If you have the Bible, please read it.
Uko na sela, uko na sela na yangu sela sylabisi yangu iko Yohana,
We're reading the book of Joanna.
the book of John verse 1:29.
Oh, John. John verse 1:29.
John 1:29.
John 1:29.
9 Yohana 1:29 inasema,
Yes. Nasema nini?
siku ya pili yake
Siku ya pili
The second day,
amwona Yesu anakuja kwake,
amwona Yesu anakuja kwake,
come to him and he
akasema,
akasema,
said,
tazama mwana kondoo wa Mungu
and look, the sheep of God
tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
who will take all the sin of the world.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Who will take all the sin of the world.
Tushuke.
Hapo hapo. Amen, amen.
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 Aseme tazama mwana kondoo wa Mungu
He said, they looked at the child of sheep
ambaye atakayechukua dhambi ya ulimwengu.
who have come to take all the sins of the world.
All things,
All the sins.
dhambi zetu.
All our sins.
Mwana kondoo aliitwa mwana kondoo, lakini zamani tulijua kondoo ya kutolea sadaka.
This sheep. They call it the child of sheep. But before, we only know that the sheep is only for sacrifice.
Amen. Amen.
Zamani tulijua kondoo ni sadaka,
Before, we only know the sheep was for sacrifice.
na huyu mwana kondoo aliitwa Yesu Kristo.
But this sheep was called Jesus Christ.
Sikia, kuna ingine sehemu inasema hivi, mwana kondoo ni mimi na wewe.
Let listen. There's other parts that say the sheep that say the child sheep is me and you.
Na tukigeuza maandiko anasema hivi, kondoo iko wewe, si mimi mchungaji.
And when we switch them around, we say again, sheep is you, not a pastor.
Sema amen.
Say amen.
Najua watu watajiuliza kwa nini mchungaji anasema kondoo ni mimi lakini yeye si kondoo.
There's other people going to ask themselves why pastor saying, are you a sheep, but he's not a sheep.
Yesu hatuko naye hapa.
Jesus, he's not here with us.
Yesu ametupatia mchungaji,
Jesus has given us a pastor.
na alikuwa anasema hivi, mchungaji, mchungaji, ninaitwa mimi Yesu kuwa mchungaji wa kondoo,
And Jesus said, the pastor, the pastor, I've been called me Jesus as the pastor in charge of the sheep.
lakini nimeondoka.
But I've left,
Anaondoka, ninawaachia mtu ambaye atawaongoza.
but I have left you guys, the person who's going to be in charge of you.
Na akasimamisha pastor,
And then that's when he put the pastor.
akasimamisha pastor.
That's when he puts the pastor.
Ndiyo maana Yesu.
That's why Jesus, amen.
Amen.
Oh, Jesus. Lord have mercy.
Amen.
Pastor, I want you to go into my bag here.
Mchungaji,
You are speaking so prophetic.
nataka uende pale.
Amen.
You are speaking under the anointing of the Almighty.
Umeongea vizuri sana. Unaongea kwa ajili katika roho ya Mtakatifu.
I'm going to let you go into my bag, take out my Bible, and you're going to turn to the page that is saying what God showed me this morning. Pastor and sheep. I want you to go because I don't want to touch it.
Nataka uende katika begi yangu, chukue Biblia yangu na usome hapo kusema ambayo inasema mchungaji na kondoo zake.
I don't want to touch it. This bag here. This bag here. Open it.
Ufungue.
People, you better believe God gave open on this page here with this pencil. Open.
Ufungue katika kitabu na hapo hiyo pencil.
Open. Read anything you see there with pastor and sheep.
Usome kila kitu ambacho kinasema mchungaji na mwana kondoo.
Anasema hivi kwenye kitabu cha Jeremiah.
It say
What?
katika kitabu cha
I was writing this on my book.
I was right, nilikuwa naandika hii katika kitabu.
Hey!
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. God.
Mungu.
Yes.
Pastor, forgive me, I don't like to interrupt like this, but this is the Holy Ghost.
Pastor, naomba unisamehe, sitaki
It's the Holy Ghost.
Yes.
kusumbua, lakini ni roho ya Mungu.
People of God, I want you all to hear this morning.
Watoto wa Mungu, nataka nyote msikie asubuhi ya leo.
Before I came in here, Pastor and I had no conversation about the message.
Kabla nikuje katika kanisa hii, mchungaji na mimi hatukuongea.
Nothing about the message.
Hakuna kitu tumeongea na mchungaji.
But God was telling me this morning
Lakini Mungu alikuwa ananiambia asubuhi ya leo
that he has raised up this man
amemsimamisha mchungaji
to be the pastor of this church.
kuwa mchungaji wa kanisa hili.
And
Yes. Hey!
Let me say this to you people.
Acha niwaambie jambo moja.
God has given the pastor a word.
Mungu amempatia mchungaji maneno
And he wants you to listen to the pastor.
na anataka mumsikilize mchungaji.
Let me say it again.
Acha niseme tena.
I want it to be clear and precise.
Inabidi nataka nikuwe mtu ambaye mtanielewa.
I had no conversation with the pastor about what I just showed him.
Sikuongea na mchungaji kwa sababu nimemuonesha tu sasa hivi.
But God told me to tell you,
Lakini Mungu aliniambia niwaambie.
listen to what the pastor is saying to you.
Mungu aliniambia niwaambie msikilize nini ambacho mchungaji anawaambia.
Do not go up against the pastor.
Usiende kinyume na pastor.
Do not fight the pastor.
Usipigane na mchungaji.
Do not go up against the pastor.
Usiende kinyume na mchungaji.
God is looking.
Mungu ako anatuangalia.
God is concerned.
Mungu yuko anatuangalia.
Listen to what the man of God has to say.
Msikilize mchungaji anataka kusema nini.
God has anointed him for such a time like this.
Mungu amemteua yeye kwa muda kama na huu.
Listen, a lot of you don't like to deal with truth.
Sikiliza.
Yes.
Watu wengi hamtaki kuambiwa ukweli.
But he has to tell you truth.
That's true. Yes.
Inabidi awaambie ukweli.
They that worship him must worship him in spirit and in truth.
Wale ambao wanamwabudu inabidi wamwabudu kiroho na kimwili.
So listen,
Sikiliza.
Pastor, if you can tell the people, you see, I didn't touch any Bible, right?
Pastor, kama unaweza kuambia watu, sikugusa Biblia
Yes, that's true.
I did not move.
yoyote, sikutingiza.
But exactly what the pastor is preaching about, it is right here.
Lakini vile ambavyo pastor anahubiri katika kitabu.
The Lord gave me it before I get in here today.
Mungu alinipatia kabla na ndio nilipata leo.
It's right here. You can show your brother as a witness.
Unaweza kuambia watu,
In Jesus' name. Pastor, thank you for the time. God bless you.
mchungaji, asante kwa muda. Mungu
Continue to speak.
Jesus. God bless.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipanga haya maandiko na sijui kama iko nayo.
I was preparing this message today. I didn't even know that you had it.
The way Holy Spirit speak. Kwa namna Roho wa Mungu anazungumza
The way Lord, the Holy Spirit is different.
inakuwa tofauti. Sijaongea naye.
I didn't spoke to you.
Nilimpigia simu.
I called you to ask you if you're going to be in church.
Utakuya leo. Eko pale.
He's there.
Nilimpigia simu, Daddy, are you be here today?
Nilimpigia simu nikamuuliza kama utakuja kanisani.
Yes, I'm coming right now.
And he said, I'm going to be there.
Amen. Amen. Amen.
Please Please let's read.
Tusome Yeremia 23 mstari wa kwanza tunaishia 3. Inasema hivi: ole wao wachungaji
Ole wao wachungaji
Hold them holy to the pastors
wanaoharibu kondoo za malisho yangu.
wanao.
who are destroying the sheep.
Ngoya, ngoya.
Please wait.
Papa Shabani, kwe, simama, simama.
Papa Shabani, please come over here.
Jana nilikufundisha nini?
What did I teach you yesterday?
Nilifundisha kondoo. Fundisha nini?
You speak about the sheep.
Kondoo.
The sheep.
Nilisema nini juu ya mchungaji?
What did I say about the pastor? I already forget.
Anasaulika. Ndo kondoo hizi sasa.
This is a sheep.
Hizi ndo kondoo.
This is a sheep.
Kondoo za kupiga fimbo.
This is a sheep I'm going to beat up.
Kondoo inabidi unazikanyaga kabisa kabisa.
This is a sheep you need to require. You need to step on it.
Na leo niko na kanyaga hizi kondoo.
And today I'm going to be beating them up.
Wende ikala, malizia.
Please go sit and finish.
Tuendelee.
And continue.
Ndio.
Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanyisha na kuwatawanya, asema Bwana.
Aha. Ah! Aha. Na kuwatawanya. Asema Bwana.
Amen. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu
Aha. Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji. Aha, kisha nini? Mnatawanya kundi langu
You have been destroying my group
na kuwafukuza,
na kuwafukuza,
and chase them away.
wala
wala
Even
hamkwendi kuwatazama.
you don't even want to look at them.
hamkwendi kuwatazama.
Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu,
Angalia,
I'm going to punish you.
nitawapatiliza uovu wa matendo yenu.
I'm going to punish you.
Sisi wachungaji tutafukuzwa kwenye mlango.
Me as a pastor, we're going to be chased away from the door.
Sisi wachungaji.
Ask the pastors.
Malizia.
Please finish.
nami
Na mimi
Me,
nitakusanya mabaki ya kundi langu
nitakusanya mabaki ya kundi langu
I'm going to bring all the sheep together.
katika nchi zile
katika zile nchi
All those countries.
zote nilizowafukuza,
zote niliyowafukuza,
All those countries that I've chased them away.
nami
na mimi
And me,
nitawaleta
I'm going to bring them.
na
tena mazizini mwao,
Then I'm going to bring them back to my own
atawaleta ndani,
nao watazaa
sanctuary.
nao watafanya
And then they're going to
na
nini?
reproduce.
kuongezeka.
Na kufanya nini?
And reproduce. And reproduce.
Amen.
Nao watafanya nini?
And what they're going to do?
Watazaa,
Nao watakuwa.
wataongezeka.
Nani ataongezeka?
Who's going to increase?
Kundi la Bwana,
Nani ndiyo kundi?
Who's the group
kondoo zake
Nani kondoo?
of sheep?
ndiyo sisi.
Who's the sheep of God?
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Nani kondoo?
Who's the sheep?
Wa Kristo.
Sikia nikwambie.
Let me tell you something.
Niseme baba.
Can I speak?
Can I talk?
Naweza kuongea?
Can I talk that?
Naweza kuongea?
Can I talk?
Naweza kuongea?
Can I talk?
Naweza kuongea?
Amen.
All right, let me talk.
Acha niongee.
Ndio.
Kuna kondoo hapa ndani.
There's some sheep inside here.
Kwa hii dunia mzima hawajawahi kupigia na pastor wao simu wiki mzima.
In the world. They haven't even talked to their pastor in a week.
Only they can stay even one year.
Kuna kondoo wengine wanaweza kaa hata mwaka bado hawajaongea na mchungaji wao.
They are never even called the pastor. So unasema huko kondoo?
You say you're a sheep.
Eh?
Did you say you're a sheep?
Unasema yeye ni kondoo?
Did you say?
Yeye ni kondoo? Kondoo. Sikia.
Listen.
Mchungaji ambaye anayechunga kondoo
A pastor was in charge of all the sheep.
anastahili kutembelea kondoo zake.
He was supposed to go and visit all the sheep.
Anastahili.
I didn't want to read all of it.
Na hii yote imeandika kwenye hii silabisi.
Now all of that is in.
Nani kondoo?
Who's the sheep?
Nani ambaye Mungu eko nasema hapo ndani?
Who's the sheep that God is spoken to?
Tunasoma kitabu cha John 10.
We are reading the book of John 10.
Tunaanza kwa mstari wake wa kwanza.
We're starting at the chapter 1.
Tutamalizia kwa mstari wake wa 10.
We're going to finish on the chapter 10.
Anasema nini?
Mstari wa kwanza 10 unasema
What did he say?
Simama.
10 verses 1 say?
Yohana
Yohana.
Yohana 10 mstari wa kwanza anasema hivi: Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo,
10 anasema nini? Aha. Akasema na nani? Niko ninawaambia mimi, asiyeingia kwa mlango ya kondoo,
lakini akwea penginepo,
Person who doesn't go through the door.
aha, mwizi, mnyang'anyi,
huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni
The person who
mlangoni,
ni mchungaji wa kondoo.
goes to the door is the pastor in charge of the sheep.
mchungaji wa kondoo. Mwenye anaingia kwa ile mlango ni mchungaji wa kondoo.
The person who goes to that door is the pastor in charge of the sheep.
Ngoja kidogo.
Subiri.
Ngoja kidogo. Kuna kuwa leo kwenye kanisa
There's nowadays in church,
kuna wengine wameinuka
there's some people want to show off
sababu wanakuwa ni wanabii wakubwa,
because they think that the people of God, the prophets,
prophesies. Weko wana prophet
they think that they're prophets to people.
kwa watu wanazania wao ni wachungaji.
They think they're the pastors.
Kanisa nyingi sana watu wengi wanapita kwa mlango ambao si ya kwao.
It's so many church nowadays. With so many people going to the door that it doesn't belong to them.
Mchungaji, mchungaji, mchungaji ana sacrifice maisha yake kwa ajili ya kondoo.
A pastor, a pastor, a pastor, a pastor sacrificed himself because of the church.
Mchungaji ana sacrifice maisha yake
A pastor sacrificed his life
Amen.
kwa sababu ya kondoo zake.
because of the church.
Amen.
Hakuna mtu eko ananielewa kwa dimension niko na pale.
There's nobody who is understanding me right now.
Kuna wakati mchungaji inabidi aache kila kitu eko nafanya, aende angalia kondoo zake.
There's sometimes the pastor, it's the time the pastor everything just to go
Lakini kondoo wa hii masiku,
But sheep of nowadays,
kondoo wa hizi masiku anaweza fanya na miaka anagonjwa na mchungaji wake ajue,
they can't do it when a year. They are sick. Even the pastor doesn't know.
Ndio.
na mwenye anakupigia simu kama anagonjwa.
Who called you that they are sick?
Mama Masoka, Furaha,
Is it my Mama Soka? Is it Fura?
Mama Fatu
Is it Fatima? Kidogo. Just a little bit.
kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Niko nasema kazi ya mchungaji na niko nasema kazi ya kondoo.
I'm saying the work of the pastor. And I'm saying the work of the sheep.
Sikia nikwambie.
Let me tell you.
Simama.
Please stand.
Simama.
Please stand.
Mama Masoka kuye. Mama kuye.
Mama Masoka, please come.
Simama. Msogee hapa mbele.
Please come in front.
Munisikie mzuri.
Listen to me very carefully.
Munisikie mzuri.
Listen to me very carefully.
Stay here. Sogea hapa mbele.
Please stay here.
Simama hapa. Simama nyuma yake.
Please stand behind her.
Mna kisituko.
You see how we are now?
Kuye. Nataka nikupatie mfano mzuri wa mwana kondoo.
I want to show you an example.
Simama hapa.
Please stand over there.
Simama hapa. Mguse hapa ku mabega.
Touch him on the shoulder.
Mguse ku mabega.
Touch her on the shoulder.
Mama Fatu kuye.
Mama Fatima, come.
Kuye.
Please come.
Mfanye nguvu yenu yote. Fatuma asipite hapa.
Do everything that Fatima will not go.
Akipita hapa ndani, hamuko wana kondoo wa Mungu.
If Fatima goes in, if Fatima goes in, you're not the servant of God.
Na kwa hii mlango mnatoka. Sababu gani? Mwana kondoo anaendanaka sana na sauti ya mchungaji wake.
Because the servant of God. Because the only person listen to the pastor.
Amen.
Pushe, ingia katikati hapo.
And please try and go through them.
Ingia katikati. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Tuikale sasa.
Please go back to
Amen.
Amen.
Wakati mwana kondoo
The time was servants of God.
anapitishwa na pepo mzito,
The time of hard wind.
wakati mwana kondoo anapitishwa na hewa mzito,
The time of the sheep. The time of the wind will pass through them.
wakati wind iko napita,
The time when wind is blowing.
ile wind wakati iko naenda na mwana kondoo iko naenda, eko naenda, eko naenda kwenye uko naenda,
The time that wind is blowing. That's the time when the sheep is going to go. That's the time when the place where you're going, there's no your food.
hakuna chakula yako, hakuna majani yako,
There's no
Amen, amen.
Amen.
So mwana kondoo akisikia sauti ya mchungaji
So the seven when they hear the voice of pastor and they follow their pastor.
na anafuata mchungaji wake. Nataka uvuke na mimi hii mwaka.
I want you to finish one
Nataka uvuke na mimi hii mwaka.
Amen. Amen. Amen.
Follow me.
Kama ulikuwa unajua maana ya mchungaji, tuko na itambula hii mwezi mzima.
If you didn't know the meaning of the pastor, this is
Amen.
Shuka pale.
you're gonna be learning the meaning of the pastor all this month.
Mstari wake ule wa tatu.
Watatu, bawabu humfungulia huyo
Please continue.
Bawabu kumfungulia huyo na kondoo na kumsikia sauti yake na yeye.
na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao.
Amena.
Amen. Na kuwapeleka nje, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia.
Wote watangulia. Achia kwanza pale mstari wa 4.
Wa nne huo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati mchungaji anaita kondoo,
The time when the pastor called all the sheep, he said, follow me, follow me.
anasema munifuate, munifuate, na kondoo zinamfuata.
And all the sheep follow him.
Lakini mwizi,
But a stealer, a robber,
mtu ambaye anakuwa na mafundisho mengine mengine,
someone who comes with a different lesson,
mwingine anakuwa na miujiza ya ajabu kumzidi pastor wako.
they have like different miracles that are above the pastor.
Ndio maana kondoo zinapotea.
That's the time when all the sheep get lost.
Amen.
Hamtanielewa,
You guys will understand me.
Amen.
hamtanielewa.
You guys will understand me.
Wakati kondoo anasikia mafundisho mengine ya nje,
The time the sheep listen to other lessons from the outsiders, they forget about the pastor.
anamsahaulika mchungaji wake. Kisha mchungaji anaenda tafuta huku,
Amen.
Then the pastor starts looking for them.
kumbe yeye yuko kule.
The pastor starts looking for them on the right and he said they're on the left.
Hey, pastor, nimechoka pastor, niko ine pastor, unisamee, unisamee. Niko na kazi baba.
That's when they start saying, Pastor, forgive me. I'm tired, I have work to do.
Niko nalomba supervisor wangu anishangelee masaa.
That's when I'm just start saying I'm asking for my supervisor to change my work schedule.
Kumbe bongo tu.
It's all full of liars.
Kumbe kuna nafuata mafundisho wengine huko nje.
It's all full of liars that you're following other outsider lessons.
Ndio maana sisi watumishi
That's why us, the servants of God, we have hard work.
tunakuwa na kazi kubwa. Yesu iku anasema hivi, haiko tena mchungaji.
Jesus said, it's not only the pastor.
Mzee, Yesu,
Ndio.
Jesus,
Jesus alikuya
when Jesus came
kama mwana kondoo.
Ndio.
as a child of sheep.
Wakati alikuya kama mwana kondoo,
The time when Jesus came,
alibebwa kumachinjio kufa.
they took him to kill him as a sacrifice.
Banamchinja.
They killed him.
Amen.
And then,
Amen.
Sikia.
listen,
Alifungwa makamba,
they tie him with all the rope.
alivuliwa manguo,
They left him half naked.
alipigiwa fimbo na kisha akabebwa kumachinjio.
They beat him. And then they took him.
Kumachinjio ambaye alibebwa,
Then they took him to the place where they was going to kill him.
alisema hivi,
He said,
sitateseka tena,
I'm not going to suffer anymore.
ila wachungaji wangu watateseka.
But my pastor is going to suffer.
Hey, haujanielewa?
You have to understand me.
Amen.
Ila wachungaji wangu watateseka.
But my pastor is going to suffer.
Ndiyo maana kwenye kanisa kuna gugu na ngano zote ziko humu ndani.
That's why in church the people who listen and the people who don't listen.
Ndio.
Utahubiri leo, utahubiri kesho, utakuwa gugu ambayo hata kuelewa,
You're going to preach today. You're going to preach tomorrow. You're going to be that person who doesn't understand.
Ndio.
sababu anazoea mafundisho ya Tobia.
That's because they have been going through outside lessons.
Mtakuwa kunyumba atasoma.
Amen.
Shuka mstari wake wa 12.
Please go home and finish reading John
12.
Mimi narudilia hii mafundisho.
10. Go skip and go to 12.
12 inasema,
Yes, pale pale tu.
12 verse say,
Shuka tu pale 12 yake.
ndio, mtu wa mshahara
Anasema nini? Mtu wa mshahara
the person of salary
wala si mchungaji,
wala si
is not the pastor.
ambaye kondoo si mali yake,
It's not the pastor who's in charge of the sheep.
humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na
See a wild dog and let all sheep and run. And the wild dog
Na
kuwatawanya.
and all
kuwatawanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, mchungaji mwenye mshahara,
Listen, let me tell you. A pastor with salary,
mchungaji mwenye Kitabu kile cha Wakorintho,
The book of Corinth, Paul said,
Paulo eko nasema hivi, nilienda tumika na mimi juu nisiwaelemee.
I went to work so I wouldn't be depending on you guys.
Amen. Amen.
Mchungaji mwenye kupenda salaire,
The person who love being paid salary.
mchungaji mwenye kupenda pesa pesa, ule si mchungaji.
The person who love money. That's not a pastor.
Amen.
Sababu gani?
Why?
Kanisa haiwezi ikaendelea sehemu
The church won't go any farther
kwa sababu mchungaji anapenda pesa.
because of the pastor love money.
Mama, unapokea ngapi?
But, do you get paid?
Ninajua.
Do I know?
Niko na besoin ya kujua.
Do I have to need to know?
Simu yako salaire nirudie nini?
That's your salary. What should I call?
Ukipenda unipe, ukipenda unipe.
If you want to give me, if you don't want, that's your money.
Si ni pesa zako.
Amen.
Pesa nilikutuma uende unitumikie mimi.
That's the money that you're going to work hard for.
Nilikutuma uende kunitumikia mimi.
Did I send you to go and work for me?
Pesa si ni zako.
That's your money.
Sasa mchungaji mwenye anapenda pesa, kondoo zinahangaika kesho.
That's the pastor who loves money. All the sheep is going to start going to pull.
Unakuya pia na mkanisa, unakosa sana chakula kula kwako, lakini mchungaji wako eko na gari nne, hii koti ni zangu, ni zangu.
You come again in church. You don't even have food to eat at your house. But your pastor has 4 cars, has like suits, has like that, those belong to me.
This is my belong for me.
Those belong to me.
I buy it.
Nilinunua.
Niliuza si vile?
I bought.
Ndio. Ndio. Nimejitengeneza kabisa.
I bought for myself.
Lakini nikishakuwa mchungaji mwenye kupendeza kuliko Wakristo wangu inafanya nini?
But if I'm that kind of pastor who is good and the servants, I'm going to suffer each and one of you.
Nawapoteza nyinyi nyote.
Amen. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sadaka inaingia natia.
The charity came and I put in my pocket. And I see.
Hakutosha leo chakula.
And then you say you didn't put on your charity today.
Chakula yako iko wapi kwanza?
Where's your charity?
Ya nini?
For what?
Kutosha cha kumi, maandiko inasema tosha kwa hiari yako.
When you bring your charity here, the Bible says put with your own heart.
It is not about by force.
Si kulazimishwa.
It is not by force.
Sio kulazimishwa.
It doesn't matter who you are.
Haijalishi wewe ni nani.
Lakini kitu kimoja maandiko inasema hivi.
But one thing that the Bible said,
Mtumishi wako inabidi unamgharamia kwa kukula, sababu asiendi kulomba nje.
you need to have his servant to eat so that she won't go outside and start begging.
Mtumishi wako akikosa nguo iko juu ya kichwa chako,
When your servant doesn't have clothes, he's there on charge, you in charge of him.
sababu umeletewa kuwa mwana kondoo wa ule mchungaji,
Because you have been bring to be in charge of those sheep.
na ule mchungaji kazi yake ni kukuchunga wewe.
And the pastor work is to protect you.
Let me go deep.
Acha niende kiundani zaidi.
Let me go deep.
Acha niende kiundani zaidi.
Mchungaji mzuri ambaye eko na kondoo wazuri.
A good pastor. And a good pastor who has good sheep.
Patie microphone.
Please give me the microphone.
Mchungaji mzuri
A good pastor who has a good sheep
ambaye eko na kondoo mzuri, kila mwisho wa mwaka
every year at the end of the year,
kuanzia mwezi wa 10
starting in December, and starting September, every sheep,
ama kuanzia mwezi wa 9, kila kondoo anamtaka mchungaji wake na kumwelezea hivi: mchungaji, niko na hitaji ya 2025.
they call their pastor and tell them, Pastor, I have a wish. I have a wish for 2025.
Nani amenipigia simu?
Who have called me?
Kitabu yangu iko vide.
My book is empty.
Nitaombea nani?
Who am I going to pray for?
Mwaka inaisha, mtachunga tena mpaka mwezi wa kenda
The year is about to end. I'm going to wait until September next year.
ndio mtanipigia simu kusema niko na mahitaji.
That's when you guys going to call me and say, I have a wish for 2026.
Tumefunzwa lakini tumefuchikwa wingi sana.
We are being taught, but we're being hidden.
Tumefundishwa maandiko lakini wanatufunika chini.
We are being taught, but also they are covering us so we don't know.
Unataka kuvuka mwaka?
Do you want to see 2025?
Unataka kuvuka na mwana kondoo?
Do you want to see 2025?
Kuvuka na mwana kondoo.
To cross with the sheep.
Yesu alikufa msalabani.
Jesus Christ died.
Alikuya kama mwana kondoo.
Jesus Christ died on the cross and became a sheep.
Amen.
Alikuya kama yeye mwana kondoo.
Jesus died and became
Sababu sisi kondoo zetu ziishi tena.
because of you guys so can live.
Sikia.
Listen.
Yesu angekufa kumsalaba na damu yake ya thamani, angelikufa kumsalaba na kutoa damu yake chini,
If Jesus didn't die on the cross with his divine blood and bleed
na kutoa damu yake
and sacrifice his blood,
kama saizi
if Even now.
Kama saizi dafura tu akifanya sadaka kondoo leta hapo.
Even now. Even now, when they even I say, hey, that's going to be the sacrifice of it.
Na mimi naweza kuwa mtu wa kwanza.
And I'm going to be the first person.
Kondoo moja, kondoo mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
That one sheep. Start counting all the sheep.
Simukwazike kwa sasa hivi kondoo.
I wasn't mad at all.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Alikufa, aliteseka, uvuke mwaka.
He died. He suffered. So you can see 2025.
Kuna wengine hii mwaka, wapastere wengi hii mwaka wanaanza kuambia leta sadaka ya kondoo.
There's some people this year. Some pastors this year. There's some pastors this year start telling you, bring your charity as sheep.
Nilikuwa na kanisa nilikuwa naingia ndani.
I had a child that I was going to that church
Niko hapo hivi, niko Kalemi, Katanga.
when I was back in DRC.
Kila mwisho wa mwezi.
Every month, at the end of the month.
Mama, unaishi hapa ndo katika gani?
Mom, where do you live?
Pale kwako.
First Street. First Street.
Uko msiku gani mama? Zip code.
1 2 1 2 209.
Okay. Tulikuwa tunafanya hivi.
We used to do.
Kila mtu mwenye eko na mwenye eko ku 6, mwenye eko ku 9, mwenye eko ku 10, mwenye eko ku 11, ku 10.
Everyone who the zip code end up with 6, others end up with 9 and 10.
Mnajikombola mwe bote.
You contribution, all of you guys,
Kuziku yenu yenye mko ndani.
based on your zip code.
Mnaleta sadaka ya mwisho ya mwezi.
You bring the charity of the end of the month, the 10% of the end of the month, because the pastors and all the prophets, so they can have food to eat.
Cha kumi ya mwisho kwa mwezi. Sababu watumishi wapate chakula ya kukula. Wapate chakula ya kukula.
So they can have food to eat.
Lakini sisi Mungu akatukumbusha hivi.
But us, God remind us at the end of every year, at the end of the year,
Kila mwisho wa mwaka inabidi tutoshe sadaka kushukuru.
we must give God our charity for thankful.
Sadaka kushukuru.
The thankful charity.
Leo mnafundishwa maandiko, utakufa kesho.
Nowadays, you've been teach the kind of lesson that you're going to die tomorrow.
Na shetani saa hizi anakuwa watu kwenye ndoto nyingi sana.
And the devil, you dream about the devil nowadays so much.
Anakupatia maneno mabaya juu uogope.
He's being filled with so bad words so you can be scared or be afraid.
Na watumishi wengine wa devo
And some pastors, bad pastors,
banakukuia banakwambia Mungu ameniambia A B C D.
and some pastor with the fake revolution come to tell you that God tell me 1, 2, 3, even if you die.
Je, umemwendea mtumishi wako kumwelezea?
Did you go to your pastor and tell your pastor what you dreamed about?
Mtoshe sadaka tu.
The only thing he knows is give the charity.
Anakwambia toa sadaka.
He knows just give the charity.
Unatoa sadaka.
And then you give out the charity.
Mchungaji wako anabiyua
Does your pastor know you giving someone else a charity?
watoto wangu wanakufa kwa kukosa maarifa.
That my children were dying because of not having good lessons.
Ndio maana tunashindwa kuendelea mbele.
That's the reason why we can move forward.
Watumishi ambao tuko nao,
Because of the pastor that we have.
wapastori ambao tuko nao, na kondoo wenye tuko nao, ndio wanaleta hivi vyote.
Because of the pastors that we have. Including the sheep are the ones who brought all of this.
Kondoo haiko nasikia.
The sheep don't listen.
Kondoo haiko nasikia hata kidogo.
The sheep don't listen even a little bit.
Unaenda kwa dafura.
You go to that Furaha, you ask, you tell that Furaha, I'm hungry.
Dafura niko nasikia njaa. Hata kama hautasema.
Even if you didn't say.
Sasa unajua sio pastor tunasikia kaya kusema tuko na njaa.
You see, now as pastor, we're being shy to say that we are hungry.
Tunaweza fika tunafika kwa Mkristo wetu.
We're going to our servant's house.
Tunaenda muona kumbe kwangu
We're going to visit it, but I'm hungry.
tumbo.
But someone needs something.
Unafika pale, Baba kumbuka dafura.
And then when you go there, and you'll be like, Father, God, remember Furaha, touch him.
Mguse. Ndiko nasema Mungu akuguse tu roho yako ikutume wewe unataka chakula.
We are saying, God, touch him, touch her.
Kumbe hauko na jua, haujui code.
Because when I, you don't know the code.
Haujui code. Haujui code ni nini.
You don't know the code.
Sikia nikwambie.
Let me tell you something.
Ukiona mtumishi kuna sehemu mengine maandiko iko nasema hivi.
When you see a pastor at some place, the Bible says,
Watumishi waongo wanaomba maombi marefu sana sababu wewe kuna njaa.
fake pastors, they pray for so long time because they are hungry.
Mimi sina njaa, niko Na yeye, niko na yeye, niko na pastor, niko na kila mtu kule.
I'm not hungry. I have all these people over here.
Amen, amen.
Amen.
Siwezi lala njala kwenye muko.
I can't sleep with empty stomach and you guys are here.
Sababu gani?
Why?
Nimewatengeneza kuwa kondoo wazuri.
Because I built you guys to be good goals.
Amen.
Amen.
Nimewatengeneza ninyi kuwa kondoo mzuri.
Because I built you guys and teach you guys to be good goals.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mafundisho mnaifurahia?
Did you guys learn? I love the lesson for today.
Mtavuka.
Are you guys going to cross 2025?
Mtavuka.
Are you guys going to cross 2024?
Mtavuka.
Are you guys going to cross 2025?
Mtavuka.
Are you guys going to cross 2024?
Kuvuka iko na sherehe, iko na shabaha. Msivuke vuke tu. Kuvuka inabidi mnaelewa mafundisho.
To cross, to finish this year, you guys have to understand the lesson of today. So don't just cross and see 2025. You don't even know what you're doing in 2025.
Amen, amen.
Amen.
Mwenye atafika kunyumba
If you came to my house,
atasoma hii page moja
if you go home and read, please read this page.
na atasoma na hii page hapa.
Please read this page and that page over there.
Hapa kwenye unaona kuko rouge,
When you see the red color,
kwenye unaona kuko rouge ndio mafundisho ya wiki yenye inakuya.
where you see the red color, that's a lesson for next Sunday.
Kuna verses zingine sikuzisoma
There are some verse that I didn't read today.
sababu mtakuta eko nasema Pasaka ni nani.
That's the verse that you're going to see talking about Christmas.
Yesu angekula Pasaka.
If God, huh?
Paka.
Huh?
Angekula Pasaka. East.
Oh, East.
Angekula Pasaka
If God was the East,
kama si sahihi.
if nowadays, now, Fatima,
Kama sahihi Mama Fat eko leta karibia kondoo kabisa hapa.
Mama Fa would bring so many sheep right here.
Amen, amen.
Amen.
Lakini tumepata neema.
But we are lucky.
Tusimame. Tusimame.
May all be stand.
Tusimame.
May we all be stand.
Daddy, I want to say thank you so much.
You're very welcome. And it's the Holy Ghost.
Nataka kusema asante.
You know, my first time when we met,
Yes.
Mara ya kwanza ambayo tulikutana,
God was giving the dreams.
Mungu niliota ndoto.
And that dreams, because of I was saying, I don't want to come to the church that time.
Katika ndoto hiyo, wakati sikuwa nataka kuja kanisani, lakini huyu mama hapa alisema
But this woman here, she said this.
Yes.
The way they will kill you there, you will come here and running.
kipindi ambacho watakuwa pale utakuja kanisani kwa kimbia.
So you stay home.
Unaweza tu kubaki nyumbani, unaweza tu kubaki nyumbani, lakini najua Mungu ambaye alikuita utakuja hapa kanisani kwa kimbia.
You relax at home. But I know God, the one who has called you, you'll be here and running. And then I just figured out
Ana nikafikiria wiki nzima.
whole week. I don't have even time to say, let me go to church.
The whole week I didn't have time to say, let me go to church.
Because I have my own plan.
Yes.
Because ni kwa sababu nilikuwa na plani zangu mwenyewe.
The way you have your own plan, God has another plan.
Yes.
Wakati uko na vitu vyako unafikiria, Mungu ana vitu vingine kwa fikiria kwa ajili yako.
Listen, the way you have a plan,
Sikiliza. Wakati ambao uko na plani, ambao uko na mipango, lakini Mungu ako na mpango mwingine kwa ajili yako.
but God has another plan for you.
Amen.
The dream I have, when I was coming on this church,
Ile ndoto ambayo niliota wakati kipindi ambacho nilikuwa kuja katika
Yes.
Pastor was just preaching here.
kanisa hii, mchungaji alikuwa tunahubiri, nilikuwa nakaa pale.
I was staying here. And he said this.
Akasema
There is a one person here.
kuna mtu mmoja hapa, Mungu alimuonyesha maono, lakini yeye alikuwa anaogopa kusema.
God was giving the dreams. But he is afraid to say it. I said, what?
Nikasema what?
And today,
Na leo
the way you plan something, God make another plan for you.
Yes.
kipindi ambacho kuna mipango yako, Mungu ana mpango mwingine kwa ajili yako.
Amen.
Amen.
The way I make my time to read and write,
Wakati ambao nilikuwa nilipoteza muda wangu kuandika na kusoma,
and then God give another one another message.
na Mungu akampatia mtu mwingine message, hiyo message nzima ambayo nitakuwa nayo.
Tunaamka asubuhi tunashindwa kujua tutahubiri nini.
To wake up in the morning, but we don't even know what we're going to preach about.
Ona jinsi Mungu anabadilisha mahubiri yangu yote leo.
I see how God had changed all the lessons I prepared for today.
Ninawahubiria karibia kipande ya hii syllabus.
I have preached to you guys almost like half of the lesson.
Natamani Mungu akuguse.
I wish that God would touch you.
Natamani uwe kondoo mzuri.
I want you to be a good servant.
Jitahidi hata kidogo, hata kuwiki
Try your best, even once a week, A week.
wiki tu. Kama utanipigia mie simu furaha, pigia hata sekretari wangu akanambia.
Even if you would call me, Furaha, you could just call the secretary and the secretary will tell me.
Lakini tunaishi kama vile si mimi ni mchungaji.
But we live like even I don't even exist.
Mchungaji wako inabidi ajue mambo yako ya kwanza kukaribia wengine watu wote nje, hata na Wakristo ndani.
You are pastor. Your pastor is supposed to know what's going through in your life before anyone else.
Kuna mambo mengine ni ya siri.
There's some things that are supposed to be kept secret.
Ndio maana Yesu alisema hivi, mimi ni mlango wa kuingilia.
That's why Jesus said, I am the door to you can go through.
Na akasema tena chini, aseme mwenye kuingia kwenye mlango ni mchungaji
And then he said, the only person who will go through that door is only the pastor.
na kondoo zinamfuata.
And then the sheep going to follow.
Mstari wake wa 10 anasema hivi, kondoo husikia sauti ya mchungaji.
If you read the verse of 10, the sheep listen to the voice of the pastor.
Natamani muisikilize sauti yangu pia.
I want you guys and wish you guys to listen to my voice.
Mungu amenileta kwenu.
God brought me for you guys.
Mungu atawahakikishia kupitia wengine watu wote.
God will do things through other people.
Ningelikuwa mtu wa kuchoka kama ningelichokaka depuis hatuanza kanisa.
If I'm that person who give up, I would have give up even we didn't start a church.
Gari yangu niliuza ya mpya.
My car, I bought a brand new car.
Saa hizi nishakuwa karibia na 11,000 mileage.
But right now I have like 11,000 mileage
Sababu ya kutembeza 250 mileage kila siku.
because of driving two hours and a half every day.
200 here
200,
na kurudia 250.
200 to come here is 200, to go back is 250.
That is 5,000, that is 500 mileage per day.
That is 500 mileage every day.
Ningelikuwa kuchoka ningelichoka.
If I'm that person who give up, I would give up right before you even started.
Ndio maana tumeitwa kuwa wachungaji.
That's why we've been called the pastors.
Mchungaji wa kuteseka.
The pastor is the person who's supposed to suffer.
Amen.
Mchungaji hana raha.
The pastor doesn't have peace.
Mchungaji hana furaha.
The pastor doesn't have joy.
Mchungaji hajionei vizuri.
The pastor doesn't only like themselves.
Sikia nikwambie, niko na sura za chapati lakini niko mchungaji.
Listen, let me tell you. I have a circle face, but I'm a pastor.
Mungu amenipatia sura
God gave me a face, an ugly face, but he put the
ya mubaya, lakini ametia neno ndani yangu.
Amen.
word inside of me.
Na jinsi Mungu amekuita wewe kuwa mwenye neno zaidi,
And when God called you to continue with the word,
hautanipenda mimi mchungaji kama haumpendi kwanza kondoo mwenzako.
if you won't like me as your pastor if you don't like your neighbors.
Unapenda mchungaji wako?
Do you like your pastor?
Penda kondoo mwenzako.
Love your neighbor before you love your pastor.
Kia kwangu sasa kama mchungaji.
Love your neighbor before you love your pastor.
Na unipende na mimi na furaha.
And after you love your neighbor, then you will love your pastor.
Tusipendane pendane kwa kichini chini.
Let's don't just love each other like underground.
Hii mwaka tunavuka.
We're going to finish
Amen.
Amen.
2024.
Hii mwaka hii.
We're going to finish 2024.
Hii mwaka hii.
Hiyo.
This year.
Hii mwaka tunavuka na neema.
This year we're going to cross.
Natamani mtu mmoja avuke hii mwaka.
I want one person to cross this year.
Hii mwaka natamani watu wakuwe kondoo za ukweli.
I want one person to cross this year.
Hii mwaka tukuwe watu wenye kuvumiliana. Upendo uvumilia. Upendo uvumilia.
The love have patience.
Na urafiki zaidi.
And then friendship.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Tuombe.
Let's pray.
I don't want to pray today.
I
I need you to come to pray for us.
want you to pray.
There is a moment
Kuna muda.
the way you have something to be called like a management.
Kuna muda ambayo kuna vitu unaita management.
Do not use your management in the church,
Usitumie ujaji wako katika kanisa.
but using someone to do that task for you.
Mtumie mtu mwingine atumie huyu ujaji wako katika kanisa.
Let that pray for us.
Acha baba atuombee.
Welcome.
Pastor, thank you so very much.
Asante sana.
God richly bless you.
Amen.
Pastor, let me say this to you.
Pastor, acha niseme kitu kimoja.
You remind me so much of myself.
Unanikumbusha sana mimi mwenyewe.
You know the 18-wheeler trucks?
Unajua 18 wheel truck?
The trailers that are 53-footers,
I was driving that in Boston.
I can drive 3 of them behind the trailer. I have the license for all of them.
Na naweza kutembeza trailer, niko na tatu na niko na license.
I used to drive sometime over 600 and something miles a day.
Kuna kipindi nilikuwa na drive mile 600 kila siku.
Because you mentioned pastors are the ones that suffer.
Kwa sababu ulisema wachungaji ni wale ambao wanapitia mateso.
I would drive all of that a day and still preach on Sundays, even when I'm tired.
Naweza kuendesha gari yote siku mile 600 na siku ya Mungu naenda bado nahubiri.
I'm just confirming what God said to you.
Niko tunawakilisha nini ambacho Mungu alisema.
Amen.
It's those who goes through the fire knows it.
Ni wale ambao wanapitia mateso ndio wanajua nini maana.
Amen.
Amen.
I might be sitting cool, calm, and collective,
Naweza nikakaa pale chini na niko tu mkimya mtulivu.
but the Holy Ghost is on me.
Lakini Mwenyezi Mungu uko juu yangu.
I said the Holy Ghost is on me.
Nimesema Mwenyezi Mungu ako juu yangu.
Oh, thank you, Jesus.
Au asante Mungu.
Amen.
And I want that Holy Ghost to be on you.
Na nataka Mwenyezi Mungu akwe juu yako.
Amen.
There's power in the name of Jesus.
Kuna nguvu katika jina la Mungu.
You need to have that power.
Unahitaji hiyo nguvu.
Ndio.
You need it in your life today.
Unahitaji katika maisha yako siku ya leo.
I'm going to be very short.
Nitakuwa mfupi, nitakuwa mfupi.
I'm going to be very short. It doesn't matter who was selected for president in this election.
Haijalishi nani alichaguliwa kuwa president kwa uchaguzi ambao umepita.
Before he was,
Kabla alichaguliwa, Mungu alikuwa ameshachaguliwa.
God was. I want you to hear it carefully.
Nataka usikie na usikie kwa makini.
Before he was, God was.
Kabla alikuwa hajachaguliwa, Mungu alikuwa ameshachaguliwa.
And God is a rewarder
Na Mungu ni zawadi.
of them that diligently seek him.
Na Mungu ni zawadi kwa wale ambao wanamlilia na kumuita.
You don't have to depend on who rules the country.
Au hautakiwi uweke udependa kwa nani, kwa president wa nchi.
Your dependency is on God.
Inabidi mtegemee Mungu mwenyewe.
So I want to pray.
Nataka kuomba.
Heavenly Father, as we approach your divine presence today, Lord, I thank you for who you are. You remain high and lifted up. You are supreme in all your ways. You are all powerful. You are all knowing. God, in the name of Jesus, touch the minds of your people today. Where transformation is needed, God, I pray, Holy Ghost, that you would bring transformation. Where deliverance is needed, you would bring deliverance to your people. Where wisdom, knowledge, and understanding is needed, bring it to the minds and hearts of your people. Change the spirit of your people where it needs changing. And God, more than anything, let us believe on the Lord Jesus Christ. Build our faith in you, God, because without faith, it is impossible to please you. God, we want to please you in all our ways. Anoint us to serve you in spirit and in truth. Bless us in our homes. Bless us on our jobs. Bless us in our going in and going out. Help us to be the example of the believer in all our ways. And help us, God. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Amen. Thank you, Lord. Thank you, Pastor. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Elwana mbula. Mbula hii. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Asante, tumefika wakati wa matangazo.
Is it time for an announcement?
Sasa tutapana ma envelope ya mwisho wa mwaka. Amena.
Amen.
Tutapana ma envelope ya mwisho wa mwaka kwa kila mtu, na ile iko kwenye familia. Amen, amen.
Amen.
Ile tutaipatia kila familia, na hiyo siku ni siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza tarehe 20 na 25. Hiyo ndio itakuwa tarehe ya kushukuru.
We're going to give each and one of us an envelope, and on the 1st of January, that's going to be a day of thankful.
Itakuwa siku ya kushukuru Mungu.
That's going to be a day of thanks for to thank God.
Kila mtu atapata envelope yake
We're going to give each and one of you guys an envelope, and may God bless you.
na Mungu atawabariki. Hiyo siku ni siku tu ya kushukuru.
That is only going to be the day of thankful.
Kama utaimba unaimba, kama utashukuru Mungu kwa makubwa.
If you're going to sing, you're going to sing. If you're going to thank God for things that He has done for you.
Ni siku ya kukuya na jamaa yako,
That's it. You're going to bring the whole family.
wote mnakuya, tunashukuria pamoja.
All of you guys come so we can give the testimony.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nadhani hilo lilikuwa tangazo ambalo tulikuwa tumeliweka
That was an announcement that we already put.
kwa kutaka kuwakumbusha watu.
We want to remind people.
Na tangazo la pili,
And a second announcement,
hatutakosa kukumbusha watu kuhusu ubatizo.
we won't forget to remind people about the baptism.
Tunaomba kwa wale ambao wanahitaji kubatizwa
We are asking for those of you guys who want to get baptized, may you register yourself.
wajiorodheshe ili wabatizwe, kwa sababu Mkristo ni yule anayebatizwa.
Because a servant of God is the servant who has already been baptized.
Ili ukamilike kuwa Mkristo kamili, inaomba ubatizo.
So you will be completed. That for you to be completed as a servant of God, you need to get baptized.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Pia tunakumbusha kwamba
Also, we want to remind people,
mwezi huu ni mwezi wa mafundisho
this month is the month of lessons.
na inaombwa kwa kila mmoja awe analeta buku lake,
It's being asked that everyone bring their book.
yaani kaye na biki
Everyone should bring their book and pen to write the lesson.
kwa kuandika mafundisho, na ukiwa na swali uliandike ili ulilete,
And if you have a question about the lesson of that day, you bring it.
labda unaweza ukapate majibu.
You can bring it, maybe people may answer it.
Pia kwa wiki hizi ambazo zimebaki za mafundisho,
Also, for these 2 to 3 weeks that remain for the lesson,
watakaosimamia ni watu kama hawa.
the person is going to be in charge
Tarehe 15 za mwezi huu atakayekuwa msimamizi atakuwa Mama Ependo,
the 15th of this month. The person in charge is going to be Mama Pendo.
na atakaye tusaidia kwa nyimbo ni Mama Zawadi.
A person is going to be in charge of the choir is Mama Zawadi.
Tarehe 22
The 22nd,
atakayesimamia ni Baba Mwaju,
the person going to be in charge is Baba Mwaju.
na atakayetupeleka kwa nyimbo ni Mama Ependo.
And the person is going to help be in charge of the choir is Mama Pendo.
Na tarehe 29 atakayesimamia ni ndugu Shabani,
And on the 29th, and the person is going to be in charge is
Shabani Fisi.
Shaban Feast.
Ujitahidi siku hiyo uwe sababu itakuwa wiki ya, nadhani itakuwa wiki ya shukrani.
Try your best. Try your best because that week is going to be
Tarehe 29 mwezi wa 12,
the 29th of this month is going to be in charge of this
na atakayetupeleka kwa nyimbo ni Mama Zawadi.
and the person going to be in charge is Mama Zawadi.
Sijui kama hizi bahasha tutazigawa leo kwa sababu hazikuleta.
I don't think if we're going to distribute the envelope because we don't have them.
Umeleta bahasha?
Uliacha
I forget them at home.
Okay.
Njoko ndozi.
Those are the kind of streets.
Haya, asante. Nadhani bahasha hizi tutazigawa wiki ijayo
I'm pretty sure that we're going to give you guys all the envelope next week, and those are going to be the envelope for the testimony.
na zitakuwa bahasha za shukrani. Nadhani mwaka mzima umeumaliza, Mungu amekusaidia.
I know that you have finished 2024. God has helped you.
Kwa hiyo tutafanya hiyo shukrani mwishoni mwa mwaka huu.
We're going to do that thanks for testimony at the end of this month.
Pia tungetaka kutangazia watu wale ambao hawajajaza zile fomu.
Also, we like to remind the You haven't filled the form.
Leo tumezileta na kisha ibada tu tutafanya hiyo kazi.
Today we have bring them. And then right after the church, we're going to do that work.
Kama haujajaza hiyo form leo tutaijaza.
If you haven't filled the form, only today we're going to fill it. We're going to sign it up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pia tunakumbusha kwamba kwa wale ambao wanateuliwa kuongoza ibada,
Also, we want to remind you, if you are being chosen to be in charge of the church,
nadhani siku ya Jumapili asubuhi mnaingiwa sana na shetani.
and I know like every day in the morning you start, the devil trying to get into you guys.
Shetani anawasumbua hasa zaidi wasimamizi, waimbishaji na wapiga ngoma.
Especially the choir, also the people who are in charge of the drum.
Hili nadhani tulikazie.
We need to really pay close attention.
Ukishakuta ibada limeanza,
When you find out the church have already started, you as the person who was supposed to be in charge, don't get up.
wewe msimamizi usisimame tena, kwa sababu yule ambaye ameanza ibada tayari ameshaombea ile huduma yake.
Because that person who started the church, the person who started the church already prayed for the work.
Bwana Yesu asifiwe. Na ameshabarikiwa kwa ile huduma kwa siku ya hiyo.
And then they're being blessed to be in charge that day.
Kwa hiyo tungeomba ukipewa nafasi ya kuhudumia nafasi fulani,
If you're being chosen to be in charge of anything, the choir or in charge of the church, do everything that you can.
fanya nguvu yako yote ufike kwa wakati.
Be on time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ukishakuta mwingine ameshaanza hiyo huduma yako,
And when you find someone else already started that your work, let them continue and finish.
umuache moja kwa moja aendelee na kumaliza ibada.
Amen.
Nadhani hiyo itatusaidia zaidi.
I think that's going to help us.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asante sana.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the
Amen.
Siku ya Christmas mwenye atatufundisha mu Christmas ni mzee Baba Mwaju,
Lord. The person going to teach us on Christmas is going to be Baba Maju.
ndio mwenye atatufundisha siku ya Christmas.
That's going to teach us on the Christmas.
Na hiyo siku ya Christmas yeye ndio ataipanga mzuri.
On the Christmas day, he going to be in charge of it and put very close attention.
And also we still waiting that to talk with the people here about the room, the space.
Tunataka mchungaji aongee na watu kwa sababu ile room iko huko.
Because of mom, we have a big, we can be just celebrating together here.
Tunataka tuko na sherehe hapa.
We need to celebrate all of us here.
Tunataka tusherehekee sisi sote hapa.
And that's going to be better for us.
Na hiyo itatusaidia sisi wote.
Yes, Daddy.
Sorry to interrupt you again. What happened is this, Pastor Brenda, my wife, she had a sister that died on Thanksgiving Day.
Oh.
Mke wangu Pastor Brenda alipoteza dada yake ambaye alikufa siku ya Thanksgiving.
And then a few days after that, she had a cousin that died.
Oh, so sorry.
Na then siku kama tatu baada ya hapo tena binamu yake akakufa.
But the part that I want to let you know is that we would be going to the West Indies before the ending of the month
Tutakuwa tuko na safari kabla mwisho wa mwezi.
because we have to officiate the funeral.
Oh.
Kwa sababu tunabidi tuende tumalizie mazishi.
And we wouldn't be back till after next year, the beginning of next year.
Na tutarudi mpaka mwezi wa kwanza.
So we humbly apologize for that.
Tunaomba msamaha kwa ajili ya hiyo.
God bless you. Yes, we.
Yeah. So, Sister Brenda, I want to say this.
Dada Brenda, nataka niseme hivi.
God is making plan.
Mungu ana mipango yake.
You know, the way God is making plan,
Unajua Mungu kila Mungu ana mipango yake.
He knows.
Anajua.
He doesn't give you to be suffer,
Mungu hakukuletea yote majaribu kwa sababu uteseke.
but rather will give you to be strong.
Mungu hakuna kujaribu ili akuze imani yako.
And just be lazy, like He is the God.
Na inabidi tusikilize kama yeye ni Mungu.
He is the creator.
Yeye ndiye ameumba.
And He just need you to know this.
Na nataka tu ujue
All of us, the same.
sisi wote tunapitia hiyo jambo.
It's hard
Ni vigumu sana
people to understand all this situation.
watu kuelewa venye kunapitikana.
But the Bible says, you are child of God.
Lakini Biblia inasema wewe ni mtoto wa Mungu.
Do not worry.
Usiogope.
Be a warrior.
Ukuwe
So hiyo siku Baba Mwaju atatuhubiria batoto wewe. Batoto wewe. Ni siku yenu ya fête.
The youth on the Christmas is going to be your day of celebration.
Amen.
Amen.
Ni siku ya watoto kufêter.
Amen.
Si vile?
That's the gonna be for the youth.
Tujitahidi mbele ya le 25 gisi tulipanga tukue na kila kitu kimekuwa tayari.
Let's all try our best before the 25th of this month to have everything ready.
Okay, I know that before to go, we're supposed to talk to them and to give us the space here. We need to starting by 3 p.m. Yeah, by 3 p.m. until 5. Yeah, si vile tunaweza anza 15h mpaka 17h. Si vile tunaingia 15h, tunafêter, tunamaliza fête, tunarudia kwa nyumba. Amen.
Amen.
Bengine wakienda endelesha huko, mnaendelesha huko. Lakini tutafêter hiyo siku si wote, na tarehe 1 tutafêter si wote magharibi tena, sababu haiko siku ya kanisa. Amen, amen.
Amen.
Tutaifêter si wote hiyo siku. So na ile ndio ambayo tuko nayo. Baba Mwaju akwe tayari na muongozi wa hiyo siku, muongozi wa hiyo siku
And the person is going to be in charge of that day,
ni mke wake, na pamoja na muongozi mwenye ataongoza siku ya mwisho wa mwaka wa shukurani,
his wife, including the preacher is going to preach on the end of the year, Mama Machozi.
Mama Machozi ndio mwenye atatuongoza siku ya shukurani.
That's he's going to be in charge of the church.
Hakuna mahubiri ile siku,
There is no any kind of preaching on that day,
sababu hiyo siku ya le 25
because on the 25th,
tutamaliza tu kanisa karibia quelques minutes
we're not going to stay here for long. We're just going to like stay for 20 or 15 minutes.
na tunaingia kwenye meza ya Bwana
That's what we're going to have, like small meeting.
na tuko tunapanga chakula huko, tunaenda kutumia si wote.
And then we're going to be organize everything at the back, and we're going to eat.
Mama Yoshua na wengine ba mama mnajua, na pia sekretari atajua gisi ya kupanga sécurité juu ya watoto. Youth ni kazi yenu.
Mama Yoshua and all the mother know they're in charge of the celebration.
Mzee, iko ni kazi ya youth kupanga sécurité juu kila mtu akwe na usalama. Amen.
The secretary is in charge to make sure everyone's going to be safe on that day.
Yes, amen. Mama uko na kusema?
Ndio nilikuwa nasema gisi ulisema tarehe 1 ya kuja kushukuru ase tukue magharibi. Lakini najua inakuwaka ni asubuhi mapema tukuye kushukuru.
Yeah, juu ya space. Tuko na space tu dimanche. Maana zile siku mbili tunazilomba. Tunakuya lomba hiyo magharibi juu kila mtu akuwe amejiandaa juu ya kutumia si wote chakula tunaleta hapa.
Sio hivyo tutakuwa.
Amen, amen.
Mie hivyo sitakuwa hiyo magharibi.
Utakuwa wapi?
Nitakuwa kukazi.
Jeudi. Jeudi.
Yes, nitatumika bwana.
Utatumika siku ya 4.
Christmas ndio sitatumika.
Wewe utajikaza kule. Mungu awabariki. Wewe utajikaza kule tu, ukuye tu, musimame. Siku moja tu.